Nyeri sasa tupate kauli ya wakili ama mwenyekiti wa chama cha mawakili katika kaunti ya Nyeri ambaye anazungumzia kesi ya mwanamke aliyehukumiwa kifungo cha miaka 30 baada ya kushtakiwa kwa ulanguzi wa bangi yenye thamani ya shilingi 2,800. Munene.
Naam, asante sana, na bila shaka unatupata kutoka kaunti ya Nyeri. Tuko nje ya mahakama ya Nyeri ambapo hapo jana tuliweza kuona mahakama hii ikiamua ama ikiamuru mwanamke mmoja kukaa gerezani kwa miaka 30 kwa kosa la kupatikana na bangi ambayo inasemekana ni gharama yake ni takriban shilingi 2,820. Na watu wamekuwa wakizungumza kwa suala hili, wengi wakisema kwamba hili kosa halifai kuwa na ama hafai kuhudumia kifungo cha miaka kama ile kwa kosa lile, wengi wakisema ni kosa ndogo na kadhalika. Na nataka niweze kuzungumza na wakili hapa, mwenyekiti wa LSK katika eneo hili, aweze kutueleza labda sheria inasema nini kuhusu kesi kama hii, ni sawa ama haiko sawa. Karibu sana bwana wakili, na nataka utueleze, najua unafahamu kesi hii, tueleze watu wanahisi kwamba kesi hii haina haki, wanasema kwamba mwanamke huyu amedhulumiwa. Labda wewe maoni yako ni yapi, na haswa sheria inasema nini kuhusu maswala kama haya?
Sheria inasema mtu akipatikana anauza bangi ama anauza dawa za kulevya inastahili apigwe fine ya milioni 1 ama na afungwe maisha. Hapa yule hakimu ambaye alifunga huyu mama alimfunga tu miaka 30, ya miaka 30, 30 years. Kwa hivyo hakimu hata alimwonea huruma kwa sababu hakumfunga maisha na hakumpiga hiyo faini ya milioni 1. Kwa hivyo hiyo hukumu ni very fair, inafaa. Na hata kuuza madawa ya kulevya ni hatia ambayo ni mbaya sana kulingana na sheria. Huyu mama hakupatikana ati possession, alipatikana akiuza. Sheria inasema trafficking, ambayo ni hatia mbaya sana. Kama ni possession, hiyo ni anafungwa miaka kidogo, miaka 2, miaka 3. Lakini kuuza, anaenda kuharibu wananchi, kuharibu watoto wetu, na tumeona hiyo imekuwa very serious katika nchi ya Kenya.
Naam. Na labda kuna swala la kuwa labda kosa mtu amefanya mara ya kwanza ama amerudia kosa lile, labda ina umuhimu gani katika kesi hii haswa?
Aya, huyu mama kulingana na hii file, hapo mbeleni alikuwa amepatikana na makosa kama hii, tena akarudia, na hata koti ilimkuwa imemfunga probation na hakuwa amemaliza probation. Sasa akapatikana sana tena sasa na trafficking. Inaonekana hakurekebisha tabia yake na hiyo probation haikumsaidia. Ukifungwa probation ikose kukusaidia, koti inastahili ikufunge ile kifungo ikikufunga wakati ule ilikuweka probation na ikufunge tena hii makosa umepatikana nayo.
Naam.
Na hapa koti hata haikufanya hivyo, haikumfunga maisha, ilimfunga miaka 30.
Naam.
Anaweza she should be grateful. Ashukuru Mwenyezi Mungu hakufungwa maisha.
Naam.
Yes.
Haya, na wakili, labda nikikuachilia, kuna swala la pesa ambayo ilikuwa inahusika.
Yes.
Watu wanashangaa ni 2,800 peke yake.
Yes.
Labda kosa kama hili, na tunaona kuna watu ambao wanafanya makosa ya mabilioni, labda na tuoni vifungo kama hivi.
Yes.
Labda kwa kifupi tu, swala kama hili ni haki au si haki?
Ni haki. Sheria inasema upigwe fine mara tatu ya ile value ya ile madawa ama bangi ulikuwa nayo, ama 1 million. Kati ya hiyo mara tatu na 1 million iwe itakuwa kubwa. Hapa kwa sababu ilikuwa 2000, ile kubwa ni 1 million. Magistrate hakupiga hiyo 1 million, alimfunga tu. Kwa hivyo hata hakimu alikuwa hakimu alimuonea huruma. Kwa hivyo huyu mama, she should be grateful to God. Yes.
Naam, asante.
Badala ya kulalamika. Hata wananchi They should know, wajue ya kwamba sheria inasema afungwe, apigwe hiyo 1 million na afungwe maisha.
Naam.
Yes.
Asante sana. Haya, anaeleza vizuri na ni mambo ambayo yanaibua maswali pia. Anasema kwamba sheria inasema sawa, inasema kwamba mtu ambaye anapatikana kwa kosa la kuwa ama kumiliki madawa haswa kwa nia ya kuuza ama akiuza, basi yeye anafaa kuchukuliwa hatua kali na anafaa kufungwa maisha na pia anafaa kupigwa faini ya milioni 1. Anasema kwamba mwanamke huyu amefungwa miaka 30 na hakupigwa faini. Hivyo basi anasema hata hakimu alimuonea huruma. Hivyo basi anasema akiangalia kisheria, anasema kwamba ile ama ule mwelekeo koti ilichukua ni mwelekeo ambao unafaa, na anasema kwamba jaji alifanya kazi yake jinsi anavyofaa. Na kutoka kwangu sina la ziada, narejesha kwako studio. Mimi ni Martin